Ni jioni ya baraka kwetu kwamba Mungu tumekaa katika uwepo wako ili wewe ukatusikilizishe maneno yako matakatifu masikioni mwetu. Ndiyo wewe ambaye tunakuangalia, uliye mwanzo na mwisho, wewe ambaye ni jibu la kila moyo unaokutaka. Ukafundishe kwa hekima zako na maarifa na ufahamu kuyajua maandiko, kuyajua maneno yako na kuweza kuyaishi sawa sawa na vile ulivyotukusudia, ili tukayafaidi maisha katika ulimwengu huu na uzima wa milele. Asante maana umetusamehe, umetuponya na umetupa uzima wa milele ndani yake Kristo. Tusiwe tena na madhaifu wala unyonge wala maadui zetu wasipate nafasi ya kutuonea, maana wewe ndio mkombozi wetu uliyetutoa mautini ukatuingiza uzimani. Jina lako litukuzwe Baba, jina ambalo limepita majina yote mbinguni na duniani na chini ya nchi. Asante kwa sababu ya upendo wako umetuweka katika uwepo huu, nasi tunaufurahia. Ni katika jina lako Yesu Kristo tuseme kanisa, amen. Tumpe Yesu makofi tunapokaa. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Aliye karibu yako mwambie shalom. Aliye kushoto, aliye kulia, maana yake shalom, shalom. Shalom, shalom, shalom. Amen. Hallelujah. Waliobarikiwa nasema na waseme amen. Waliokuja leo kwa mara ya kwanza na wakaribisha. Ninaitwa Abshalom Ren Longan. Ni mhubiri kutoka pale Arusha. Kama wengine wanavyoniita Mwisraeli, sijui kwa nini unamuita Mwisraeli, unamuita mtu Mtanzania. Okay. Nayo ni sawa sawa tu. Hallelujah. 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 Mimi binafsi ninayo furaha kubwa hasa ninaposimama tena mbele yako kuyanena maneno matakatifu ya Mungu, nikishiriki pamoja na wewe mkate huu wa mbinguni. Hallelujah. Tumeanza ya semina hii tukizungumza imani na matokeo. Imani na matokeo, au nguvu ya imani na matokeo yake. Nachotaka nikione katika maisha yangu na maisha yako ni matokeo ya kile ulichosema umeamini katika Yesu. Haleluya. Asante mwandishi wangu. Haleluya. Jamani, amumpige makofi hata mwandishi wangu. Msimbane bane. Mumpe nafasi nzuri, akisimama asimame haraka. Na bahati nzuri ni mdogo mdogo atasimama tu. Haleluya. Haleluya. Mwangalie mwenzako anaye furaha au hana. Wenye furaha waseme amen. Wow. Nyinyi mnataka mnifanye niwe natamani kuja huku kila mwaka ni. Mbona mnaonekana mnayo furaha namna hii? Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Imani ilete majibu. Wakati fulani mwanamke alikuwa akitokwa na damu miaka 12, alafu akasema hivi, aliteswa kwa mikono ya matabibu wengi kusimfai kitu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya, akiwa amegharamiwa na mali zake zote. Lakini maandiko yanasema aliposikia habari za Kristo, amen, aliposikia habari za Yesu akasema, nitapita kati ya makutano nami nitagusa vazi lake, na nikigusa nitapona ugonjwa wake. Na sijajua mhubiri aliyemhubiria, na Biblia haijatuambia nani alimhubiria habari za Yesu, lakini huyo mhubiri nimempenda sana. Haleluya. Kwa sababu alimwelewesha yule mwanamke, huna haja hata kusema unachotesekea, huna haja ya kupeleka maombi yako kwake. Amen. Wewe ukipata nafasi ukagusa vazi lake tu, haleluya, ukagusa mavazi yake tu, na hayo mavazi aliyokuwa nayo Yesu Bahati nzuri sijavaa, ninalo hapa. Ni Wayahudi wanavaa, yanaitwa taliti. Yana kamba ambazo zinaning'inia, kamba nne. Hizo kamba nne zinaitwa tizis. Ndio zinaitwa upindo wa vazi. Sio ili koti afu kashika hii koti. Hii koti ukishika itatoka na wewe vile vile ilivyo. Kwa sababu kuna nguo ambao Wayahudi waliambiwa wavae juu ya mabega yao. Amen. Na saa nyingine wakati wa kusali wanaiweka juu ya kichwa. Ina maneno ya Mungu 613. Kwa hiyo inapovaliwa, Myahudi akiona mtu amevaa anajua yule ni mtio wa mafuta. Kwa hiyo anaenda kugusa vazi lile, zile pindo. Akigusa kile kinachomsibu au kumonea kinamwachia saa hiyo hiyo, kwa sababu amegusa mahali zile tizi, na tizi maana yake Kristo. Mafuta maana yake anointed. Sasa Yesu ni mtio wa mafuta. Kwa hiyo akigusa amemgusa yeye mwenyewe. Haleluya. Na kwa masomo mengine Wayahudi wanasema alipoenda nyumbani kwa Yairo, yule mtoto alipokuwa amelala chini amekufa, akasema talita kumi, maana yake alimwambia yule mtoto akiwa amemfunika na hilo vazi la talita, maana kwa Wayahudi talita sio maana yake inuka. Amen. Lakini alipomwambia kumi maana yake msichana inuka. Amen. Kwa hiyo alifunika, alafu lile vazi alipotoa yule mtoto alinyanyuka. Sasa hilo vazi ndio lilikuwa likitumiwa wakati wa zamani za kina Musa na kina Elia. Elia alichukua ile vazi akaliweka begani, akamwambia Elisha, mimi ukiniona natwaliwa basi utapata hiyo roho yangu mara ngapi sijui. Na kati anaondoka hilo vazi likaanguka. Ndipo Elisha akalichukua lile vazi la Elia, ndo taliti yenyewe. Hilo ndio ile Yesu aliyovaa likapigiwa kura msalabani, ndio lilipigiwa kura hilo vazi. Na yule aliyelichukua hilo vazi aliokoka siku hiyo hiyo na akawa mhubiri, japo Wayahudi hawakutaka kumwandika maana alikuwa ni Mrumi. Haleluya. Sema amen, amen. Na mimi sijui kama nitalipata nafasi nitalivaa, maana nalivaa kwa nadra sana, kwa bahati sana. Sijajua kama nitalivaa, lakini nikilivaa sijui kama mtaligusa, maana mtaning'ang'ania afu nitashindwa kutoka hapa. Sasa nitaliacha tu kule napolala. Bwana asifiwe. Lakini ninachotaka kusema ni yule mwanamke alivyokuwa maandiko yanavyosema aliposikia, na yule mhubiri nafikiri alimwelewesha, na yule mwanamke alisikia akaelewa na akaamini. Na Yesu alipoona ameguswa vazi akasema nguvu zimenitoka. Akasimamisha mkutano akasema nguvu zimenitoka. Ndipo yule mwanamke akasema, Bwana, nimeteseka sana miaka 12. Nilisema tu nikipita nyuma mkutano nikigusa vazi lako, nami nilipoligusa tu chemchemi ya damu imekauka. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Akamwambia kabisa, imani yako imekuponya, uwe na uzima, enenda zako usione msiba tena. Kwa yule mwanamke akatoka pale, aliyeandikwa mwanamke, lakini alitoka pale sio mwanamke, aliitwa binti. Ujana wake ukarudishwa haraka. Haleluya. Akarudi pale si na uponyaji tu peke yake, akarudishwa na kila kitu alichokuwa amekipoteza, kilichokuwa kimepotea, kimeibiwa, kimenyang'anywa, mali zake zote kwa sababu ya ugonjwa, alirudishiwa vipawa vyake vya kuweza kumiliki tena zile nguvu zake za uchumi. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Na sasa na mimi nimesema tukijifunza katika uelewa wetu wa imani, hatutakaa vile tulivyo, tutayaona mabadiliko ya haraka. Ndio maana tukasema tujifunze imani ya kwanza ni nini. Tukaanza Waebrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Tukaiangalia hiyo imani, tukagundua sio ya kwetu leo, ni ya wazazi wetu waliokuwa kabla Yesu hajaja. Waliamini ya kwamba mambo wanayoyatazamia yatakapokwenda Kristo kuja yatatimizwa. Amen. Na tukagundua katika hiyo Waebrania 11 mstari wa 13, hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali waliziona tokea mbali, wakazishangilia wakikiri ya kwamba wao ni wageni na wasafiri juu ya nchi.
Tukaenda mstari mwingine wa 38, tukagundua kwamba hawa watu walioamini mambo yatarajiwayo walikuwa wakizunguka zunguka katika milima na katika nyika na katika mashimo na mapango ya nchi. Na watu hawa wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakupokea ahadi. Nikasema na sisi Wakristo mara nyingi tumeihubiri hiyo imani, tumeifundisha hiyo imani kana kwamba ni ya kwetu leo, na matokeo yake tumewazeesha watu hawajaona matokeo, mpaka tumewazika hawajaona mabadiliko. Tumewaacha watu katika umaskini mpaka wanakufa, na kweli tukatunga ibada za mazishi kwamba Mungu amempumzisha kwa sababu amepitia magumu, wacha apumzike, Bwana amempenda zaidi. Tukafurahishwa kwamba Mungu acha aende naye, kwa sababu akiachwa duniani anasota. Kwa hiyo anakufa katika imani, lakini hajapata kitu. Hajajua Yesu alipokuja katika mwili alifanyika nani kwake, na lile neno la kufanyika au kufanywa nani kwake hakujua. Kwa hiyo kuelewa kuwa alikuwa yeye masikini kwa ajili yangu, lile jambo analiona kama hapana, ni maskini wa rohoni, sio wa mwilini. Lakini nataka nikwambie Yesu hakuwa maskini wa rohoni, alikuwa wa mwili. Wakorinto wa pili, tafadhali tusome. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Sikiliza neno hilo dada yangu, karibu nisomee.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi nyote mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Maandiko nasema mnaijua neema, mmeijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa. Mnasikia neno jamani? Alikuwa masikini kwa ajili yenu. Haleluya. Hebu weka mkono kifuani namna hii, sema alikuwa maskini kwa ajili yangu. Amen. Aliuchukua umaskini kutoka kwako. Amen. Akaufanya wa kwake, ingawa alikuwa tajiri, ili ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Sasa yeye amenipa utajiri. Amen. Mimi nimemwachia umasikini. Alafu wewe unalala duniani mpaka unaondoka duniani unatuachia madeni. Alafu unasema unaamini. Geuka jirani yako mwambie unaishije tafadhali? Unaishi katika level ipi? Wangapi masikini hapa wapunge mkono? Mnanikimbia leo eh? Maana mnasemaga mimi ni masikini na sifai kitu. Nani amekwambia wewe ni masikini? Hebu piga kelele, sema alifanyika masikini kwa ajili yangu. Ongea tena, alifanyika masikini kwa ajili yangu, ingawa alikuwa tajiri, ili mimi nipate kuwa tajiri kwa umaskini wake. Na kuanzia leo umaskini hautaonekana kwangu. Sitaishi maisha ya kimasikini duniani, maana sio asilia yangu. Nimebeba asilia ya Kristo ya utajiri wake katika jina la Yesu. Sema tena amen. Mwangalie jirani yako, mwangalie jirani, mwambie unajua mimi nitakuajiri kazi. Mbona mnaangaliana afu mwambiani? Mwingine ni mama mkwe nini? Mwambie tena unajua nitakusaidia. Mwambie ukiwa na shida nitakusaidia. Mwambie usione aibu kunieleza shida zako. Anza kujitabiria wewe ni tajiri. Mwambie ninaweza nikakukopesha na nisikudai. Piga kelele, sema amen. Unajua imani tulisoma hivi, imani chanzo chake ni nini? Na kusikia huja kwa neno la Sasa kama neno la Kristo linasema alikuwa masikini, huwezi tena ukalifuta hilo andiko. Haleluya. Hebu sema ninaamini kilichoandikwa kuhusu Kristo na mimi ni kweli. Kweli tupu. Mungu nisaidie. Amen. Haleluya. Ngoja niwaambie wapendwa. Yani wakati unaamini hivi, unaelewa hivi kidogo. Haleluya. Haingii kama, yani inakuja supernatural, inakuja katika asili sio ya nguvu zangu. Ni neno linaumba. Ni neno linatakasa. Sawa sawa eh? Si neno linatakasa jamani? Watakase kwa ile kweli, neno lako ni nini? Kweli. Nanyi mmeshakuwa safi kwa sababu ya lile neno nimekwisha waambia. Yaani ukishalewa lile neno, mnafahamu ya kuwa neno la Mungu ndilo liliumba kila kitu. Na hakuna kilichofanyika pasipo neno. Amen. Sasa ikiwa hilo andiko hilo moja hilo la Wakorintho wa pili 8 hilo, Bwana asifiwe, limepeleka taarifa ndani yako wewe ni tajiri. Haleluya. Limeingiza ndani ya moyo wako na katika kinywa chako ili neno unalikiri. Maandiko yanasema hivi, kwa maana kwa moyo mtu amini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa maana maandiko yanena, kila amwaminie hata tahayarika. Wow. Maandiko yanasema iko hivi, Mungu amegeuza maisha ya mtu yawe mepesi kwa njia ya neno. Amen. Yawe mepesi kwa njia ya neno kuliko kwa njia ya maombi. Hamtanielewa kwa haraka, maana tumezoeshwa kuomba kwanza. Maisha ya mtu yamegeuzwa yakaweza kuwa maisha mengine kwa njia ya neno. Kwa njia, kuna mtu amezaliwa mara ya pili hapa kwa maombi? Wote tumezaliwa mara ya pili kwa njia ya neno. Ndivyo ilivyo. Hebu sema nimezaliwa mara ya pili, sio kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lidumulo hata milele. Ni andiko limeandika hivyo. Wasome tafadhali. Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya kwanza, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Amen. Tumezaliwa kwa nini? Neno. Sasa ninapozungumza kwamba wewe ni tajiri, maana yake umezaliwa tajiri. Maana ni neno limesema alikuwa masikini kwa ajili yako. Haleluya. Alikuwa masikini kwa ajili yako, ili kwamba wewe uwe tajiri kwa umaskini wake. Alafu hilo neno nimelisikia, nimeliamini. Si ndio chanzo chake ni kusikia? Nimesikia, nimeamini. Likaingia moyoni. Likiingia moyoni, likibaki moyoni, halitakusaidia. Halitakusaidia. Lakini likatoka moyoni, nikalifungulia mdomo, nikaliongea. Mimi sio maskini. Alikuwa maskini kwa ajili yangu. Siwezi kuwa maskini tena duniani. Maana Mungu amenifanya mimi kwa tajiri kwa umaskini wa Yesu. Yeye alikuwa hana mahali pa kuweka kichwa, lakini mimi amenipa mahali pa kujenga na kuweza kulala katika nyumba yangu mwenyewe. Alipanda punda wa mtu, mimi sitapanda gari la mtu, nitaendesha gari langu. Mimi sio maskini. Unaanza kuongea aliyoyapitia kama maskini. Haleluya. Nyanyua mkono juu namna hii, sema lazima nijenge nyumba yangu.
Nyanyua mkono mwingine, sema lazima niendeshe gari langu. Mbona mtaki kuendesha magari wa mama? Hebu kila mwanamke, maana wanawake ndio wazuri sana kuliko sisi. Nyie mkitembea kwa miguu hamfanani na miguu. Yaani mkitembea kwa miguu ni aibu tupu. Na ukipandishwa kwenye bajaji au sijui ni bajaji sijui ni pikipiki gani, ndo haufai zaidi. Hebu wanawake wote nyanyua mkono juu namna hii. Sema nimeumbwa, nimezaliwa kwa njia ya neno. Mara ya pili nimefanywa upya kutoka kwenye asili ya umaskini, nimeingia kwenye asili ya utajiri. Tangu sasa sitakuwa maskini tena. Hey. Haleluya! Biblia inasema kwa mkono wake wa kuume kuna uzima, mkono wake wa kushoto kuna utajiri. Kwa nini ukose mali? Wamama mpo? Wengine wameitikia ni hawa hapa mbele, kule nyuma bado wanashindwa kuelewa kuna nini kweli. Usinishangae. Wewe ndio asili yako hiyo. Mmeshawahi kufundishwa kwamba asili uliotokea kuna uchawi huko, kuna laana huko, unashindwa kumuelewa. Huyu mhubiri ananijua kweli? Mimi nimezaliwa mara sio kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyo, kwa neno. Sasa leo ananiambiaje asili yetu tulipotokea, asili yenu kule wachawi ni wengi. Mimi geuka jirani yako mwambie tangu lini kwetu kuna uchawi? Hebu piga kelele, sema hakuna uchawi kwetu. Sema tunaishi na nguvu za Mungu. Sema tumebadilishwa, tumefanyika katika namna ya Kristo. Hakuna nguvu za giza wala uchawi utakaonitesa duniani, kwa sababu nimezaliwa kwa neno. Unajua maana ile, maana ya kuzaliwa kwa neno, nikitumia lugha ya Kiswahili vizuri sio rahisi sana kuelewa Kiswahili, sijui kama nitaelezaje. Yaani iko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Asili iliyokuzaa maana yake ni Mungu mwenyewe amekuzaa. Tunaelewana eh? Hapo mwanzo palikuwapo naye neno alikuwa kwa, naye neno alikuwa, kumaanisha hiyo sasa, naye neno akafanyika mwili, na wote waliompokea wakapewa uwezo wa kufanyika wana. Kwa hiyo nikikuangalia sikuoni kabisa mtu wa kukutesa duniani, maana hii mbegu iliyonizaa ni mbegu isiyoharibiwa. Haleluya. Sema, mwambie mwenzako nina mbegu nyingine iliyonizaa, mbegu isiyoharibiwa na uchawi wala laana wala uchawi wala umasikini. Haleluya. Tunaenda sawa sawa eh? Haleluya. Naeleweka kidogo? Sema amen, amen. Sasa twende kwenye eneo lingine la pili ya imani, neno lingine la pili lenye imani ambalo unatakiwa nalo uliishi. Haleluya. Alifanyika Yesu, aliumbwa katika mwili kwa ajili yangu, akafanyika nani? Sasa ile alifanyika nani kwa ajili yetu, kwa ajili yako, ina muhimu sana. Bwana asifiwe. Bila hilo wewe ni bure, utaishi bila mafanikio ya kiroho katika Yesu. Sasa twende kwenye Wagalatia 3:13 na 14. Wagalatia 3:13 na mstari wa 13 na 14. Mwandishi wangu yuko wapi? Anaendelea kunitafutia andiko. Amen. Karibu. Galatians chapter 3 mstari wa 13.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu
Okay.
Angikwae.
aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Iwafikie mataifa katika Yesu Kristo. Pate kupokea ahadi ya Roho. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Andiko linasema hivi, Kristo alitukomboa. Tunaenda sawa? Kristo alitukomboa. Imefanyika. Haitafanyika tena. Sema amen, amen. Hebu sema nimeshakombolewa kutoka katika asili ya laana, kwa sababu Kristo alifanyika laana kwa ajili yangu. Tunaelewana mpaka hapo eh? Sababu ya kwamba wewe huwezi ukalaaniwa ni kwa sababu Yesu alishafanyika laana kwa ajili yako. Sasa zile lugha za kwamba kuna laana zinanikera sana moyoni mwangu. Ninakosa kuzijua hizo laana zimetoka wapi baada ya Kristo tena. Mgeukie jirani yako mwambie hata wewe ukinilaani hautajihangaisha tu. Maandiko yanasema atakayemlaani Israeli amefanya nini? Na atakayembariki ame? Mwangalie jirani yako mwambie ukinitamkia baya tu litakupata wewe mwenyewe. Kuna watu wana mazoea ya kuonyesha laana, laana, laana. Nataka nikwambie hivi, duniani hapa hajazaliwa mtu wa kukulaani. Hatazaliwa huyo mtu tena. Hata umbo huyo binadamu au mnyama hatatokea. Maana aliyekuwa laana kwa ajili yako alishakukomboa kwenye misingi na asili ya laana. Hutalaaniwa duniani forever. Tingisha jirani yako mwambie hamna wa kukulaani duniani. Ongeza sauti, sema sina laana za urithi. Piga kelele, sema mimi nimebarikiwa kwa baraka zote za Abrahamu walizowaahidiwa Waisraeli, na mimi nimezipokea. Maandiko yamesema hivyo, so mimi. Maandiko yanasema ili kwamba, mstari wa 14, ili kwamba baraka za Abrahamu, mimi nasema Abrahamu, Kiswahili nasema Ibrahimu, na kwa kuwa Kiswahili imesema Ibrahimu ni kwa sababu ya tafsiri ya Kiswahili cha Kiarabu, sio Kiswahili cha Kibiblia, ni cha Kiarabu. Waswahili waliotutafsiria waliandika Ibra, ambayo kwetu haina maana, kwa sababu Ibra haina maana ya baba. Ibra haina baba. Tunaelewana eh? Sasa kwa Kiyahudi Abrahamu hakubadilishwa jina akaitwa Ibra. No. Alibadilishwa kutoka Abraham ikawekwa H ndani, Abraham. Tunaelewana eh? Ile H, H, Ham. Ikaingizwa andiko neno pale Ham. So Amu, Ham. Na Sarai akabadilishwa akawekewa Sara, H mbele, ili awe malkia, mama atakayezaa wafalme. Mnanielewa eh? Akibaki Sarai atazaa watoto wanaitwa masikini. Akibaki Sarai atazaa watu wa kukaa hawana kazi. Lakini akiitwa Sara H atazaa watawala. Ndio tafsiri yake. Ndio maana yake kwa lugha ya Kiyahudi. Hello. Na Abrahamu akibaki Abrahamu hatazaa wafalme, hata kuwa baba wa mataifa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ikaingizwa H ili kwa kupitia yeye wafalme watokee viunoni mwake. Amen. Na aitwe yeye baba wa watawala. Watoto wake watatawala malango ya maadui. Geukia jirani yako mwambie mimi nimezaliwa kutawala. Haleluya. Piga kelele sema nimezaliwa kutawala, sio kutawaliwa. Amen. Ndivyo ulivyofanywa kwa Biblia, wewe ni mtawala. Na kama ni hivyo basi mtawala hawezi kuwa na laana, kulaaniwa na mtu. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Ukiwa unajijua wewe ndivyo ulivyo kwamba hakuna laana, I'm telling you the truth, mtu yoyote atakayezunguka nyumbani kwako kiuchawi aseme usiolewe au usifanikiwe, Huyo mtu hata hiyo siku masaa 24 akimaliza ni bahati yake. Nakwambia ukweli. Haleluya. Yaani mtu atokee waamua kwenda kwa waganga akutakie usifanikiwe kwenye uchumi. Mungu we. Mwambie mwenzako huyo mtu hayupo. Wala hawezi kutokea. Kwa mfano mimi Abshalom, nawaambiaga watu wanafikiriaga ni utani. Mimi kabla hujaenda kwa mganga ili unitakie mabaya, ukiniwazia tu na hujaenda. Yaani ukiniwazia huyu jamaa nitaenda Sumbawanga, nitaenda Tanga, nihakikishe kwamba hatafanikiwa. Yaani usiku unaota, unawaza hutafika asubuhi. Na kama wewe upo mtu wa namna hiyo, hebu waza leo usiku. Jaribu leo usiku. Nakwambia ukweli. Sisemi kwa kuwafurahisha, niwazie. Niwazie tu. Utajua hiki ni kiumbe kipya. Ya kale yalishapita, huyu ni mtu mwingine. Amezaliwa na Mungu, amezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Halo? Geuke jirani yako mwambie na wewe unataka kujaribu. Yaani mimi sio kujaribiwa, wewe ni wazie. Panga asubuhi uende mahali kumfuata mganga na kuku mweusi au mwekundu. I'm serious. Yaani hautamka kwenye hicho kitanda. Trust me. Hutamka. Hallelujah. Aliyekupa hiyo pumzi ndiye amenizaa mimi. Piga kelele, sema nimezaliwa na huyo. Nimezaliwa na mwenye nguvu. Soma andiko lingine moja nikuonyeshe. Sijui leo kwa nini naenda huko. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Hiyo. Amen. Kila kitu kilichozaliwa. Haleluya. Kilicho na nani? Na Mungu. Na Mungu. Na Mungu. Hii lugha ni sawa? Ndivyo andiko limesema. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu ushinda ulimwengu. Ushinda. Hakuna ulimwengu utakushinda wewe. Hakuna mtu atasimama kinyume na wewe duniani akasema huyu hatazaa. Oh. Halo. Nataka tupate imani hapa. Mwangalie jirani yako mwambie imani inazaliwa leo. Haleluya. Lazima imani nyingine izaliwe. Ile imani ya kusema oh na kemea roho ya malipizi. Una malipizi? Njoo nilipize. Njoo ujue huyu ni nani. Ninaonaga nyewe Wakristo mnakemeaga roho ya malipizi. Njoo lipiza hapa. Ui. Nasemaga Wakristo wako hoi jamani. Kwa nini hawamjui Yesu waliomwamini? Hivi unacheza na huyu Yesu aliyeingia kaburini na jiwe likaekwa hapa na walinzi wakaekwa hapa asitoke. Alafu asubuhi siku ya tatu ngoma ikajibu, makaburi yakafunguka, waliolala katika Kristo, waliolala zamani tangu enzi ya Adamu, makaburi yao tetemeko likaingia juu ya nchi.
Miili ya watakatifu ikatoka makaburini. Mwanamume akateka nyara huko chini. Hivi mnamfikiria yule aliyeingia huko chini ni nabii? Alafu eti kutoka peke yake, wala kutoka na wale waliokuwa wamekufa zamani. Alitoka na mimi. Bado sijazaliwa duniani. Maandiko yanasema alipofufuka tukafufuliwa pamoja naye. Yaani mwangalie jirani yako, mwambie unajua Yesu hana kaburi duniani. Watu wengi wanajua kabisa kaburi la Yesu liko. Njoo ukalione kaburi la Yesu. Yesu hana kaburi lake. Maandiko yanasema alipokuwa amekata roho, amen, Yusufu Arimathaya pamoja na wengine wakawaza tumlaze wapi? Akawa hana kaburi lake. Yusufu akasema lakini mimi ninalo la kwangu. Amen. Basi tumlaze hapo, maana hamna mahali pa yeye mwenyewe la kwake. Yeye hahitaji kaburi lake. Alikuwa anakuja kwenye kaburi lako ili aingie kwenye mauti yako wewe, aende huko ndani akutoe wewe mle ndani ya kaburi. Ndio maana mauti inaulizwa, ewe mauti, kuko wapi kushinda kwako? Piga kelele, sema mauti imeshindwa. Ameingia kwenye kaburi akanitoa mle ndani. Na maandiko yanasema nikafufuliwa pamoja naye, nikaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho juu sana. Na wakati huo huku duniani bado sijazaliwa. Alijua, ngoja nikwambie, wakina Yakobo wazee wetu wale zamani walipokuwa Misri, waliwaambia watoto wao na kina Yusufu, mtakapotoka Misri hakika Mungu atawatoa Misri, msiache mifupa yangu hapa. Na Yakobo akasema msinizike hapa, mkanizike kule katika ile nchi, pale katika makaburi ya baba zangu walipokuwa wamenunua. Wakachukuliwa, wakapelekwa, wakaenda wakazikwa. Mahali walipozikwa wale ndio mahali Yesu alikuwa kaburi lake liko hapo. Sasa hawa jamaa sijui walijua kwamba Yesu atakuja kuzikwa hapo. Halo? Mimi sijui. Walijuaje mpaka mtu anaenda kununua hapa? Ndio mahali tutazikiwa hapa. Kumbe kaburi la Yesu anakuja anazikwa hapo. Halo? Mwambie mwenzako nilishazikwa nikafufuka. Sasa hivi ni hai ndani ya Yesu. Sio mimi ninaishi tena, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Tangu sasa mtu asinitabishe, maana mwilini mwangu hapa nimezichukua chapa zake Yesu. Kila anayeniona mimi anamuona aliye mkuu kuliko yoyote aliyoko duniani. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri, haleluya. Piga makofi mengine mazuri, haleluya. Sema kwa sauti, nayaweza mambo yote. Sema kuanzia sasa nayaweza mambo yote katika yeye. Amesoma. Amesema hivi, kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Iko hivi, dunia ijae kitu chochote kibaya, kila uovu mbaya ufunguliwe kama mafuriko kwako. Hawatajua jinsi utakavyokuwa umevuka. Hawatajua jinsi ambavyo umeyapita hayo mateso, majaribu hayo, vita hivyo, nguvu za giza hizo, hawatajua kabisa. Siku moja mke wangu akawa amelala usiku. Wanawake wanalalaga kwa sijui wanawazaga nini. Mimi silalagi jicho moja nafungua. Wamama wanalala jicho moja liko wazi. Mimi nimefunga yote. Mama anahisi kuna watu nje wakati huo amelala. Wako shapu kuamka usiku, maana yangu. Amen. Sasa sijui una wasiwasi na huyu ulola na nani simba hili. Una shida gani mpaka unalala na kuna simba umelala naye, umeolewa na mwanaume wa kazi? Lala koroma, hata wewe mwanamke koroma. Yaani kukoroma ni type ya ushindi. Madokta atakwambia ni ugonjwa fulani, lakini mwambie hapana.
Mwambie mwenzako kukoroma ni starehe nzuri zaidi. Sema inawakera sema inakera watu walio jirani hapo. Wewe ukitaka njoo niangalie pale ninapolala. Kaa tu dirishani utasikia tena. Sasa mama akaniamsha usiku. Akanigonga, nikashtuka, nini? Ananiambia kwa taratibu, sikiliza. Nikamwambia nini? Akaniambia sikiliza. Nikasikiliza. Nikasikia mtu anatembea nyumba, anazunguka nyumba yangu. Akifika mbele ya mlango anarusha mchanga. Hiyo ni miaka kama 25 30 iliyopita. Nikamwambia nani mchawi? Akasema eh. Nikamwambia lala. Akaniambia hapana, tuombe. Nikamwambia mimi niombe wakati mchawi anazunguka nje? Yaani niakate usingizi wangu kwa ajili ya ni mtu linapigwa na baridi. Mungu, nimeoa mke wa aina gani hapa na? Unajua sasa wamefundishwa kemea. Haribu. Basi nikamwambia shh. Na wakati wa miaka 30 hiyo nilikuwa bado mimi ni kijana, kwa hiyo silali na nguo. Kulala na nguo ilikuwa ni mwiko, maana tumefundishwa na wazazi, ukioa hapana lala na nguo. Siku hizi watu wanalala na suruali ya jeans, mpaka najiuliza hivi watoto wao. Hii dunia imetokea wapi? Mbona imegeuka? Kwa hiyo nikatoka kitandani kimya, nikamwambia tulia. Niliposikia tu miguu inaenda upande huu, na mimi nikafungua mlango nikaenda upande huu. Sina nguo hata ndogo, kama nilivyozaliwa, na yule jamaa naye kama alivyozaliwa, tukakutana ana kwa ana. Mimi ni mweupe mrefu, kumwangalia ni mzee wa jirani, amebeba mfuko, ana vitu viko ndani ya mfuko vingi tu, sijui na kitu gani kinabeba mchanga, anarusha juu ya bati. Akaniuliza wewe ni nani? Nikamwambia kwani wewe ni nani? Akaniambia mimi ni mchawi. Na mimi nikamwambia mimi nachaua. Wewe chai, mimi nachaua. Unaloga, mimi nalogua. Aliponijua ni baba mwenye nyumba, mzee wa watu akaniachia kapu, akakimbia usiku kidogo ajiumize huko njiani. Nikamwambia mzee Asumani, utakufa bure, achana na mimi. Nikachukua mkoba nikaingia nao ndani, nikamwambia mama, amka, mzigo huu hapa, jamaa amekimbia. Sasa ulikuwa unataka tuombe ya nini? Yeye mwenyewe amekimbia. Asubuhi nikapeleka kwa nyumba ya mjumbe wa nyumba kumi. Nikamwambia muite huyu mzee aje achukue mzigo wake hapa. Alikuwa anazunguka nyumba yangu usiku. Tangu siku hiyo hakurudia tena. Na alihama mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ngoja waje kwako wakamate sasa. Piga Yesu makofi, haleluya. Piga kelele, sema amen. Sema nimeushinda ulimwengu. Sema nimeushinda ulimwengu. Nataka washindi hapa kanisani. Sema mimi ni mshindi kwa jina la Yesu. Yaani wewe unaona paka anapita juu ya nyumba, mnaanza maombi. Nyau tu anaenda zake nyumba ya jirani kusalimia marafiki. Umesikia wameanza hao kwa jina la Yesu. Walokole waoga jamani, sijaiona. Mke wangu alikuwa na hiyo hali miaka nyuma, miaka hiyo hiyo nilikuwa naishi katikati ya mji. Kwa hiyo baadaye niliondoka nikaenda kujitenga na mji. Ninakaa kijijini kidogo. Nikisafiri kuna lipaka linapita juu ya nyumba. Na kweli linakanyaga nyumba mpaka nyumba inatingishika. Mama na watoto wangu, nilikuwa na watoto wawili wakati huo, wanakemea shindwa, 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 shindwa. Jamaa linapita, linaambiwa lishindwe, lakini linaendelea kupita. Unajua maombi yoyote yenye asili ya uoga sio maombi.
Ni kujitetea. Mwambie mwenzako unajiteteaga au unaomba? Wangapi wanajiteteaga mara nyingine hapa? Najua mpo unajitetea na mpaka mnasema mtetezi wangu yu hai. Maana mnajikuta mahali mnapigwa na kitu kinachokupiga wala ukijui. Siku moja mke wangu akaniambia, hivi mbona wewe ukisafiri ili lipaka alipitagi? Nikamwambia kwa sababu nyie ni waoga na hamjielewi. Ina maana kwani sisi hatujaokoka? Nikamwambia umeokoka, lakini umeokoka katika mfumo wa imani. Kila kitu ni kushindwa, shindwa, shindwa, shindwa. Hamjiamini, vilishashindwa miaka 2000 iliyopita. Leo ndo mnaanza kupigana. Mimi sipigani leo, alishanipigania miaka 2000. Nilishamshinda huyo jamaa miaka 2000 iliyopita ndani ya Kristo. Piga kelele, sema mimi ni mshindi tangu zamani. Nilishaushinda ulimwengu tangu zamani. Wakiwa wananiuliza uliza, nikamwambia ngoja niombe Mungu amlete siku moja. Nikiwa nimekaa nyumbani siku moja akaja hilo linyao. Nikasikia limekanyaga nyumba. Mama na watoto wangu wakaniangalia usoni, ehe, zamu yako. Nikamwambia msiogope. Mama akaanza shindwa, nikamwambia a a. A a. Mwache aje mwenyewe. Alipofika karibu na mahali nimekaa, nilikuwa nakunywa maziwa, nikasikia amesimama. Nikamwambia tafadhali usiendelee, mimi ndio mwenye nyumba leo. Usio unapita, nilikuwa naambia unapitaga, unapitaga. Naongea. Sasa naomba leo usipite, ingia ndani ya nyumba, njoo tafadhali. Na kukaribisha, mimi ndio baba mwenye nyumba. Dakika kako hapo mlangoni. Mama akasema shindwa. Nikamwambia, ah, ah. Nikafungua mlango. Nikaona kweli nyau. Nyau mzuri tu, mweusi mzuri, anapendeza. Na mimi napenda nyau. Napenda nyau, napenda mbwa. Kitu nisichopenda ni bata tu. Lakini nyau nampenda. Kataratibu kanyau. Nikamwambia karibu ndani. Nikachukua maziwa nilikuwa nakunywa nikaweka kwenye kisosi cha chai, nikamwambia karibu unywe. Akachungulia ndani akamwona mke wangu. Nikamwambia achana na mama we. Kila siku mnagombana na mama, njoo kunywa maziwa kwanza. Akanywa maziwa, akamaliza, akaniambia, nikamwambia basi asante. Next time njoo tena. Usio unapita juu uingie. Akaniambia asante. Nikamwambia haya nenda. Akatoka. Ametoka. Ni saa 2 za usiku ile. Kuna kipindi kulikuwa na television ni moja, ITV. Kama mnakumbuka hiyo miaka. Mnakaa pale mnaangalia taarifa habari, mnafurahia taarifa habari. Amen. Kwa hiyo na mimi nimekaa naangalia taarifa habari, nikakuta ni saa ambazo sasa taarifa habari inaisha, na watuma watoto wangu wale wawili wa kiume na wa kike, maana walikuwa wamezaliwa ni wadogo bado. Sasa hivi ni watu wazima. Kaambia nendeni mkafunge geti la mlango, geti kubwa. Namwambia yule kijana wa kiume, nenda kafunge geti. Yule wa binti naye akatoka na kaka yake mbio. Mimi, haya nenda. Ghafla nikasikia sauti inasema daddy. Wakarudi mbio wakilia. Nikatoka mbio, ni nini? Akaniambia yule nyau yule pale kwenye geti amelala. Kumwangalia kweli amelala kabla hajatoka nje ya geti. Nikaenda nimsukume, toka, ameshakufa. Kilichomuua sijui, maana mimi nilimpenda na nikampa maziwa, mpe adui yako maji, si ndio? Kalamba maziwa yangu, sijakasirika wala sijamchukia. Amen. Kamekufa akajavuka hata geti langu. Nikamshika mkia, nikaliona kweli ni lizito. Nje ya geti langu kuna pipa la takataka na dustbin, nikamtupia ndani ya dustbin, nikafunga geti. Akili yangu ikajiuliza kwa nini amekufa? Sikutaka akufe. Nilitaka akaangalia watoto wake. Lakini sikufikiria kwamba kulikuwa na ubaya wowote. Tumelala. Asubuhi kumekucha, kabla ya mapambazuko, nyuma ya nyumba ya jirani hapo tukasikia ui, ui. Mama akaniambia unasikia? Nikamwambia nimesikia, lakini sio sauti ya Wezi, inawezekana kuna kilio. Ilipofika saa 1 nimetoka nje ya geti, nauliza jirani, jamani vipi huko nyuma ya nyumba? Wasema, bwana yule mzee nani, yule mzee unamjua yule mzee nani, yule mchawi yule amekufa kitandani jana saa 2 usiku. Sasa, ndio yule alikunywa maziwa yangu nini? Na hajarudi tena. Mwambie mwenzako tunaushinda ulimwengu. Kila siku sisi ni washindi. Wakijaribu watakufa tu. Piga kelele, sema lazima wafe. Haleluya. Piga kelele, sema amen. Yoyote anayezungukia hatua zako hawezi kuishi. Yoyote anayekusanya miguu yako ilipokanyaga lazima atakufa tu. Yoyote anayekutegea kitu katika njia lazima ataumia yeye. Sisi tumezaliwa na Mungu, hakuna wa kukulaani. Piga kelele, sema walaani waone. Ongeza sauti, sema watajutia katika jina la Yesu, watakufa wao. Haleluya. Kuna watu wako hapa naambiwa rohoni wameingiziwa magonjwa katika mili yao kwa njia ya ushirikina. Natamka hivi, yoyote aliyekupulizia pumzi ya kichawi, mwili wako ukakaa vibaya, kukaingia maumivu ndani fulani ya mwili, hayasikii dawa, hayasikii kabisa tiba, hata ukienda kwenye x-ray hawaoni tatizo ni nini. Huyu aliyekuingizia kuanzia leo nimempa siku 6 za kuishi, siku ya saba hata kuwepo tena. Ana siku 6 za toba za kufanya kazi. Siku ya 7 Mungu anapumzika. Piga kelele, sema amen. Yoyote aliyeingiza uchawi, unalala una maumivu, unaamka maumivu, unatumia pesa yote kwenda kutafuta tiba, kumbe ni ugonjwa wa kishirikina, kumbe ni ugonjwa wa kichawi. Wacha nikwambie, sisi tumeushinda ulimwengu. Sisi tumezaliwa na Mungu, hawaruhusiwi tena. Atakaye kulaani amelaaniwa, atakaye kugusa amemgusa Yesu. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Maandiko yanasema hivi, sikiliza maneno, sio mimi ati nimelaani. Mimi siwapigi, wanajipiga wenyewe. Maandiko yanasema hivi, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu na ya kwamba Mungu anaishi ndani yenu? Na mtu yeyote atakayeliharibu hilo hekalu atafanya nini? Ataharibiwa. Sio mimi nimesema, sio mimi ninarudia maandiko. Anayejaribu kuharibu huo mwili wako, unatembea, umemaliza chuo, unamaliza mwaka, unatafuta kazi upate. Mungu we. Eti kuna mtu amekufunga usipate kazi. Mungu we. Baba Namhurumia huyo kiumbe, namhurumia huyo mwanaume au mwanamke huyo, na namhurumia aliyeshika baraka zako. Ninamhurumia leo, hana mamlaka hiyo tena. Piga kelele, sema amen. Sema na mimi, hana mamlaka hiyo. Mwambie jirani amekanyaga waya wa umeme. Yaani kweli nimesomesha mtoto, nimempeleka kuanzia primary, nimempeleka sekondari, nimelipa kila gharama, na wakati mwingine nalala njaa, ninatengeneza pesa kidogo, nahifadhi mtoto wangu akasome. Mtoto amefika chuo kikuu, amerudi na vyeti, alafu anakosa kazi, anaanza kutafuta bodaboda, aanze kuzungusha watu. Eti ni mtu fulani. Hamjui ya kwamba tumeushinda ulimwengu, na mtu yeyote atakayeshindana na wewe anashindana na Mungu. Maana kama yeye alivyo kule mbinguni ndivyo tulivyo duniani. Kuanzia leo katika jina la Yesu, huyo anayecheza na maisha yako amechezea moto, amechezea moto wake, utamchoma yeye mwenyewe, utamharibu yeye mwenyewe. Piga kelele, sema amen.
Ongea, nimeshamharibu adui yako, hutamuona tena. Hutamuona adui yako tena. Hutamuona. Mtajua kuna mbegu za kimungu zimeingia duniani, zinakaa na Mungu duniani. Utamtafuta kama ni mjomba yako, hutamwona ni huyo mjomba. Kama ni shangazi, hutamwona huyo shangazi. Kwa kuwa amecheza na neema uliyopewa, hatacheza na wewe tena. Sema hatacheza na watoto wangu tena. Sema hatacheza na uzao wangu tena. Piga kelele, sema hatacheza na ndoa yangu tena. Sema hatacheza na mapato yangu tena. Sema kwa sauti, hatacheza na mimi tena. Haleluya! Maadui zako hawaruhusiwi adui tena kukugusa. Utakapoleta utanipa tu mkononi, mimi ndo nitaweka hapa. Nataka hiyo mikono yao. Nataka hiyo mikono yao. Haleluya. Sema amen, amen. Kama kuna mtu ametandaza giza mbele yako, yeye ndo atatembea gizani. Kama kuna mtu ameweka ugonjwa, yeye ndo atalala na huo ugonjwa kitandani mwake, wala hatanyanyuka kwenye huo ugonjwa. Ataenda na huo ugonjwa, ataondoka nao. Sema amen, amen. Kuna watu wengine hawatakiwi kuishi. Mnanisikia? Kuna watu wengine hawaruhusiwi kwa sababu wamekuja kinyume cha sheria ya Mungu. Piga kelele, sema sio mimi naishi, ni Kristo anaishi ndani yangu. Kila kiumbe chochote kilichokuja kinyume na Mungu hakitaishi, hakitaruhusiwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jamani, sasa sio saa ya sadaka. Mniache nihubiri kwanza. Mwache nihubiri kwanza. Kwani nyinyi wote mmepigwa na majamani? Hawana ruhusa tena. In the name of Jesus. Utukufu wa Mungu unasema hautaondoka juu yako na uzao wako. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Utukufu wa Mungu hautaondoka tena ndani ya hema lako. Miaka yako yote utukufu wa Mungu utakushika. Sema kwa sauti amina. Hallelujah. Oh mwanangu. Amen. Barikiwa. Amina. Karibu baba. Neema ya Mungu ikakufunike. Ukaone uzao wako katika jina la Yesu. Amen. Tumpe Yesu makofi mazuri, haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri, haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie ukurasa mpya umefunguliwa. Sema na kalamu ya mwandishi imeandika, hakuna atakayeweza kufuta. Watesi wangu sitawaona tena. Walionitafuta wamekanyaga waya wa umeme. Kwa jina la Yesu, mimi ni mshindi. Nimezaliwa mshindi. Ninaishi mshindi. Amen. Amen. Geukia jirani yako mwambie usije ukanifuatilia vibaya, utateseka. Mimi nakuruhusu kitu hiki kimoja, nionee wivu. Lakini ujamaa, mwambie jirani nataka unionee wivu. Tena mwambie tena ukaniseme kwamba huyu jamaa amefanikiwa. Hiyo nakuruhusu, hiyo nakuruhusu. Maana ukinisema mimi ndo nafurahi. Lakini usijaribu kuchukua nyayo, usije ukachukua nguo, usije ukachukua jina langu, uende kwa nyumba ya mganga, unizuie njia zangu. I say, alo, alo.
Hebu sema pamoja na mimi, unajua nimeshawahi kunywa kikombe cha damu ya Agano Jipya na kunywa damu ya Yesu kuwa ukombozi kwangu. Alafu nani anayejaribu kwenye hiyo damu ya Yesu iliyonikomboa acheze na mimi, atajuta. Tunaenda sawa eh? Sema tena kwa jina la Yesu, agano hili sitawaacha. Mungu ndo amesema agano hili hatawaacha. Maana yake hata ruhusu adui aje akutese. Haitakaito. Ile zamani sio leo, anasema sio kama lile agano la zamani. Ili hata dhambi zao sitazikumbuka. Ili anasema Mungu mwenyewe. Hata kama nimekosea jana. Mnanisikia? Sawa, nimekosea, potelea mbali, nimekosea. Mungu ni wa rehema na nimejua nimekosa. Na yeye ameambia najua umetenda dhambi lakini usiniache. Bado nampenda Yesu, nitarudi madhabahuni, nitamwambia nisamee. Nitamwambia nimetubu, naomba rehema. Lakini usinichezee hata kama nimekosa. Ninalo agano. Ndio maana leo Wapalestina watapigwa kwa sababu hawajui kuna agano kwa Israeli. Wataumizwa. Oh. Mungu we. Na hakuna mtu atakayewatetea. Halo. Nchi zinazojaribu kutafuta jinsi ya kuwasaidia Wapalestina wanaumiaje? Wanaumia. Wakiarusha makombora yanakamata huko juu. Hayafiki huku chini. Na huyo huyo Mungu ndio huyo huyo yuko na wewe. Kwa Israeli tuko hivi, ukija ukanipiga mimi nyumbani kwangu. Serikali ya Israeli imeshaekaga sheria. Huyo aliyemuua huyu Myahudi, hakikisheni mnaenda nyumbani kwake. Mkikuta yoyote kwa hiyo nyumba msiache. Kwa hiyo unasababisha mjomba, shangazi, mama mdogo yoyote akiwa kwenye hiyo nyumba habakizwi. Na mimi nasema hiyo sheria ipo kwenye Biblia. Atakaye kufuatilia tena atafuatiliwa na nyumba yake. Yoyote anayekuja kinyume na Mungu kwa ajili ya kukutesa atafuatiliwa. Hebu sema nimeipokea imani katika Kristo Yesu. Mimi ni mshindi, nimeushinda ulimwengu, hawataniweza duniani. Haleluya. Mwanamke mmoja, ngoja nikuwape ushuhuda. Mwanamke mmoja jirani, dakika zangu zimeshaisha. Mwanamke mmoja jirani pale Arusha, kabla sijaambia kule kwangu, sasa hivi ninakaa kijijini, hakuna mtu anajua nakaa wapi. Nakaa kwenye kijiji, shamba kubwa, nalala hapo. Nina mbwa tu, sina hata jirani. Nina mambwa yangu ni makubwa meusi. Mbwa mmoja na kilo 70. Mbwa anakula sufuria ya kilo 20 ya chakula. Nikiuza nauza milioni 6 mmoja. Milioni 6 mbwa. Sasa ninao kama 7. Na sasa hivi wameshazaliwa 5 wako nyumbani. Tayari watu wameshakuja kupress order wanataka. Na kuna mmoja tayari ameshaleta na pesa. Nimemwambia kwanza ngoja kwanza. Subiri kwanza. Ni hela. Wewe unafugaga nini nyumbani? Inalipa au hailipi? Mimi mbwa inalipa. Wewe unafugaga nini? Nikikuonyesha sura ya mbwa wangu, utafikiri analia, utafikiri amekasirika, ni sura tu imekaa hivi. Mkubwa yuko hapa. Anashika ng'ombe, anaua ng'ombe. Mbwa mmoja anaua ng'ombe. Sasa unajua ng'ombe nani mkubwa? Anashikia ng'ombe na hakuna mtu anaweza muondoa. Mimi mwenyewe nikimshika, nikitembea naye, akitaka kufuata kitu, siwezi mzuia, pamoja na kwamba nimeshika na mikono miwili.
Ananivuta kwa nguvu kabisa. Ananishinda nguvu. Sasa nikiwa huko mjini kabla sijaja shambani, mwanamke mmoja akatuletea nazi na mayai mlangoni. Jirani tu, tena rafiki ya mke wangu. Sijui nani alimdanganya, sijui ni wivu gani alionao. Katuletea nazi mbili na mayai mawili. Mke wangu alipotoka asubuhi mlangoni akakutana nayo. Akarudi ndani akaniamsha. Akaniambia, baba, kuna vitu mlangoni vimewekwa. Nikamwambia nini? Akasema ni na mayai na nazi zimeandikwa kwa Kiarabu. Nikasema, lakini si mke wangu Mungu anatujibu maombi. Na alisema kila kitu mtakachoomba mtapewa. Si tulimuomba atupe riziki yetu ya kila siku. Sasa mtu amenyang'anywa akili kule alete nazi na mayai. Si tumshukuru mali tumeshapata nazi, tumeshapata mayai. Mama akafikiri utani naongea. Nikachukua yai, nikachukua nazi, mayai nikaweka kwenye mkate, nikapika nikala. Tena bila kukemea. Na yule aliyeweka huo uchawi akajua nimekula. Na saa 7 mchana nikatengeneza na maharage ile nazi. Nikatengenezwa vizuri maharage, mimi napenda maharage. Leo nimekula maharage nimefurahi sana. Tamu kabisa maharage. Tena mniwekee kila wakati. Amen. Sasa saa 12 jioni yule mwanamke akatuma watoto, nende mkamuite yule baba na mke wake, yule mchungaji na mtoto. Tukaenda, ni marafiki jirani. Kwenda tumemkuta nje amekaa kwenye mkeka wake, kanyoosha miguu hivi chini. Amekaa lakini amenyoosha miguu. Na watoto wake wawili wako pembeni. Wazuri tena, mwanamke mwenyewe mzuri sana. Lakini hapo chini kwenye mkeka wadudu wa chooni wamejaa kwenye mkeka. Anaongea kwa kulia, nisameeni. Ni nini mama? Mimi ndio nimeleta mayai asubuhi na nazi. Na nimeambiwa mmekula. Sasa tangu mmekula mimi nimeanza kuoza. Ninaoza tumbo. Humu ndani sasa hivi ninaisha, nisaidieni. Nikamwambia wewe mama, hii sio chapa ya kulogwa. Mimi ndakula, wewe unakufa. Na mtu yeyote aliyekuletea uchawi ukala, kuanzia leo hataishi tena katika jina la Yesu. Yoyote aliyekutegea uchawi kwenye maji, kwenye chakula, akakukamatia hapo, akasema huyu hataenda tena mahali pengine, atateseka. Huyo mtu atakufa katika jina la Yesu. Maana huu mwili ni hekalu. Huu mwili ndio maana nimeuvalisha suti. Ninaupendaje? Na wale wapishi pale nyumbani wananiwekea na mayai. Ninawaombeaje? Mnajua mimi nikiombea chakula, siombi Bwana Yesu na kibariki chakula, si kibariki chakula. Maana kikiingia huko hakina shida. Nataka nimbariki anayetoa. Naomba Bwana Yesu mbariki huyu mtu aliyetoa, mbariki huyu aliyekitengeneza, mbariki huyu aliyekileta mezani. Hawa watu wasipungukiwe, hawa watu waongezewe. Ndio maombi yangu. Waoga anasema tunakibariki chakula hichi, kama kuna kitu chochote kiharibike. Hao ni waoga. Mbariki aliyetoa. Geukia jirani yako mwambie umetoa wapi wewe? Kama ni wewe umetoa mfukoni, sema Bwana Yesu asante, umenipa mikono hii, imeleta chakula hiki mezani. Hii mikono iongezeke tena. Wewe unakiombea chakula. Yesu alisema kishaingia hapa, kinaenda wapi? Usiogope, kitaenda. Akimtii utu najisi. Haleluya. Haleluya. Nikamwambia yule mama, shauri yako. Tengeneza siku 6, nakupa siku 6. Mimi ni Myahudi, tuna siku 6 za kufanya kazi. Maana yake tengeneza na Mungu, tubu. Siku ya 7 Mungu anaangaliaga kazi yake imei. Hana muda tena kushughulika na mtu. Siku ya 7 anapumzika. Sasa usimwache Mungu akapumzika na wakati saa ya toba ni siku 6. Ndio nawaambiaga ndugu zangu wa Sabato, siku 6 sio za kufanya kazi, za kwenda kulima shambani. Siku 6 ni za toba. Mwambie Mungu kwenye hii wiki nimekosea. Maana siku ya 7 wewe usikilizaje tena maombi, unapumzikaga. Ni siku ya Mungu kupumzika, hajibu tena shughuli, amekaa nyumbani kwake ametulia. Biblia inasema na Mungu akapumzika siku ya 7 tena akastarehe. Sasa unamfuata mtu kwenye starehe, unamwomba kazi, hawezi jibu. Yuko kwenye starehe. Haleluya.
Kwa hiyo mna siku 6 za kutengeneza na Mungu. Sema amen, amen. Piga kelele, sema amina. Aliondoka akafa, shauri yake. Mwingine akaja akanifuata usiku akanigusa kitandani. Na Mungu aliruhusu kabisa, nilijua Mungu maana hawaruhusiwagi kunigusa. Lakini Mungu akataka kumuonyesha wewe sio mtu hapa duniani. Akamwacha akaingia ndani akanigusa usoni. Nikamka tu nikasema paralyze. Sikukemea tena, nilisema tu paralyze. Mke wangu akaniuliza vipi, nikamwambia kuna mjinga amenigusa lakini hatatembea tena. Nikalala. Akaniambia tuombe, nikamwambia siombi, mimi nishamuumiza jamaa, ameshaumia. Nikajilaza. Asubuhi nimeamka, nimeenda kwenye shughuli, nimerudi jioni, nakuta kuna watu wameleta taarifa zaidi ya mara 3. Tafadhali baba akija naomba aje. Baba akija naomba aje. Mke wangu akaniambia mzee Asumani anakuomba uende. Nikavuka barabara kwenda kwake. Kakuta wazee wanakaa kwenye geti wanaangalia kule kwangu. Amekuja au hajaja? Nilipoingia kwenye geti wakasimama. Wazee kabisa, watu wa umri, mimi ni mdogo. Yaani ile simama tu ikaniogopesha, akasema tabia za hawa watu sio za kunisalimia mtu amesimama. Ukiona mtu amesimama hivi na huna mazoea naye, ujue ngoma imekubali hapo. Nikajua hapa kuna kitu kimefanyika, hawa wazee wananisalimia kwa adabu hivi. Baba karibu, karibu baba, karibu sana, karibu baba. Baba shikamoo, karibu, karibu. Nikamwambia asante. Naomba mwenye nyumba sio kama yupo, akasema amelala yuko kitandani anakuomba uende. Amelala saizi? Mapema amelala namna hii. Kwa nini anaumwa? Nikaenda mpaka chumbani nakuta mtu amelala kitandani. Baba jirani vipi? Akaniambia baba nisamehe. Sikujua. Ni nini baba? Sikujua tafadhali. Wazee wakaanza kumwambia bwana mzee mwenzako huyu. Tafadhali msamehe baba. Mzee mwenzako hakujua. Sasa nikakumbuka jana usiku. Nikamwambia ni wewe ulikuja ukanigusa kichwa. Ndio baba tamani bwana sikujua tafadhali. Kwa hiyo umepoza? Akasema ndio nimepoza kuanzia hapa mpaka chini. Nikamwambia sasa sikiliza mzee. Watu wengine hawaguswagi. Usicheze na watu wengine. Nakupa siku 6. Umpe Yesu maisha. Usipotengeneza na Yesu unakufa. Akamwambia lakini nasi tunamwamini ni Isa. Akamwambia huyo Isa sio Yesu. Yesu alisulubiwa akafa. Yesu akalala kaburini siku 3 akafufuka. Usipomwamini huyo mzee unazikwa. Na kuomba wewe ni jirani yangu, sitaki ufe. Siku 6 fanyia kazi. Siku 6 akakaa akutengeneza. Akafa. Mimi nimetoka kwenye shughuli zangu na naona msururu umerudi kumzika. Na kila mtu ananiangalia, yule jamaa ndo yule. Yule. Na mimi nikakaa kwa mbali naangalia vipi jamani. Geuke jirani yako mwambie wasicheze na wewe tena. Sema alichukua laana zangu. Hakuna wa kunilaani duniani. Hakuna wa kucheza na mimi tena. Sintabeba tena mateso. Sintabeba umaskini. Sintabeba njaa. Sintabeba mzigo wowote. Mwana ameniweka huru. Niko huru kweli kweli. Tangu sasa mtu asinitabishe. Mwilini mwangu nimezichukua chapa zake Kristo. Amen. Sasa angalia mtu yoyote asiwe huku ndani ni mchawi mchawi. Alafu ukaenda na wewe ukachawi wengine hapa. Ase mpaka Ijumaa tutakuwa tumeshakusalia. Kama una kamzizi kako unakaangaliaga kwa kutesea watu, nakwambia hivi utaenda. Huwezi kukaa na hao watakatifu wa Bwana alafu una kitu kako kasiri. Kama unataka kusalimika ukalete haraka. Leta haraka. Huyu Myahudi ana asilia mbili. Agano la Kale jino kwa jino. Agano Jipya 7 mara 70. Sasa huku kuna 7 mara 70, huku kuna jino. Geukia jirani yako mwambie kuna Torati na kuna Injili hapa hapa.
Kuna msamaha hapa hapa, na hapa hapa kuna mawe. Usije ukapigwa mawe. Haleluya. Muda wangu umeshakimbia. Lisali moja nimeshalimaliza na nusu. Sasa zinakimbia eh? Zinaenda haraka haraka eh? Unajua mimi nilishawahi kuhubiri kanisani mahali fulani pale Kilimanjaro siku tatu bila mtu kujua usiku na mchana umepita. Bila kujua, ilikuwa ni Ijumaa usiku mkesha, tukafika Jumamosi hatujui, Jumapili hatujui, Jumatatu asubuhi ndio tunatoka kwenye mkesha, tunafikiri ndio Jumamosi asubuhi. Siku tatu hatujui kama ni usiku, hatujui kama ni mchana, hakuna aliyebanwa na haja ndogo wala nini, wote hapa ndani raha. Na ikawa imepita kama lisali moja, kumbe ni 3 days. Nakwambia ukweli. Haleluya. Sasa sije nikawaacha hapa siku tatu. Twende nyumbani mapema. Haleluya. Tunaenda kutoa matoleo yetu na sadaka. Amen. Sema amen, amen. Na mimi njaa nilionayo ya neno, natamani kila utakapokuja leo, kila siku kumbuka kwamba tunakuja nyumbani mwa Bwana na usije mikono mitupu. Sema amina, amina. Hakikisha unakuja na matoleo yako, twende tumpe Mungu wetu matoleo. Amen. Sema amen. Leta hiyo. Leta hicho chombo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mmoja katika watu ambao wamekuwa watoaji wakubwa. Kwenye maeneo mengine nimeshawahi kumpa Mungu sadaka ya mpaka na nyumba. Mimi nikatoa sadaka nyumba yangu, nikawahi kutoa mpaka na gari langu. Kuna wakati nilipotoa gari, nilikuwa ninalo gari moja na watoto, na hilo gari moja lilikuwa tunalitegemea wote nyumbani. Na ikafika mahali nikasema hili gari sasa linanisumbua, mama akitaka mimi nataka. Sasa wakati mwingine mama anataka, mimi wakati na shughuli zangu, mama ananiambia nilete gari nyumbani. Watoto nao wakichukua, wana sisi tunakasirika. Wameondoka na gari mtoto, sasa mbona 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 makelele. Na watoto ni wadogo. Binti yangu alikuwa mdogo, yeye anafanya shughuli za kukimbiza magari. Kwa mdogo sana, ana miaka mdogo, msichana mdogo, lakini anaenda kwenye mashindano ya magari, anaendesha magari ya mashindano. Lakini alikuwa anapenda gari langu. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, hii gari sasa ni kero, acha niuze, nitoe kanisani. Nikatoa hiyo sadaka hiyo gari yote, hata shilingi sikubaki nayo. Kaitoa kanisani. Mama anauliza, umepeleka wapi gari? Nikamwambia nimelitoa sadaka. Kwa nini hujaniuliza? Nikamwambia kwa nini niliponunua nilikwambia? Nitakwambiaje kadi natoka kanisani? Tukagombana gombana na mama pale, akanikasirikia, hakunipenda tena, hakunibusu tena. Wamama wana vitu vyao. Ikapita muda, Mungu akanipa gari lingine jipya. Lakini aliponipa hiyo gari, sikuliandika jina langu, nikaliandika jina lake. Unajua nilipendwa kuliko nilipoanza mapenzi na yeye ya kuoana. Yaani nimemnunulia gari yeye, gari. Nikamwambia hii ni ya kwako, sio ya kwangu. Mimi Mungu hajanipa bado, hii ni ya kwako. Na karatasi ya jina hii hapa. Nilikuwa kila siku naulizwa utakula mayai, utakula nini, utakula nini. Nyie wanawake nyie mnajipenda sana. Mkitendewa tu, yani mnajua kutoa shukrani kweli. Ngoja waache kutendewa. Mungu wangu. Ikafika mahali tena nikanunua la kwangu. Mimi nami nikapata gari kubwa tu, Land Cruiser nzuri. Sasa mtoto wangu wa kike akichukua gari ya mama hairudigi. Mama analalamika, amechukua mtoto, amechukua gari yangu. Mtoto wangu wa kiume akichukua ya kwangu hairudi. Na mimi sasa naanza kununa. Nikamwambia Mungu, hii maisha sio nzuri. Ongeza magari. Kwa hiyo akaanza kuongezeka. Kwa mwaka mmoja tukaingiza magari 8 nyumbani. Sijui yalitoka wapi. Usiniulize, sijui yalitoka wapi.
Maana ukweli sijui namna ambavyo Mungu alikuwa anafanya gari zinatokea. Maana unapigiwa tu simu, baba njoo nimetoa gari, njoo chukua gari. Na namuuliza mtu, unasikiaje mpaka unatoa gari? Sasa nimesikia Mungu ananiambia, nikamwambia hapana, kaa mwezi mmoja tena omba usitoe. Anasema nimekaa mwezi tena naambiwa njoo chukua gari. Sasa hii sasa hao watu, maana saa nyingine unaweza kukuta mtu tu anataka kutoa gari afu baadaye anajuta. Si ndio eh? Sasa na mimi sitaki hivyo. Nataka kaa tena uwaze tena uombe. Sio unanipa gari 8 mpaka leo zipo nyumbani. Sasa hazina dereva, maana watoto hawakai kwangu, wameshakaa kwao, wako kila mahali Ulaya wapi. Nikaja nikagundua kwamba Mungu hadhihakiwi. Wewe toa tu. Akati anaanza kuongeza utakosa mahali pa kuweka. Nakwambia ukweli. Ukija nyumbani kwangu, bahati nzuri mimi na yadi kubwa sana. Kama hii compound yote ya hospitali yote. Ya eneo lote la hospitali wapi. Sasa nina yadi kubwa naweka magari. Kwa hiyo ukienda pale utakuta tu yamekaa tu. Yanaomba Mungu tu nani atakuja kuniendesha leo. Na mimi natamani iwe hivi. Haleluya. So hiyo tu, na nyumba vile vile nimezijenga. Sina mtu wa kukaa. Hazina watu wa kukaa. Na mimi sijui kupangisha, kusema nataka shilingi 50,000 kwa mwezi. Zinakaaga hapo malaika waje, watumishi wakija ndo walalalaga. Sasa na mimi natamani iwe hivi. Amen. Ufanikiwe, uongezeke, uzidishwe mpaka pasiwe na nafasi ya kutosha. Na kwa sababu hilo zoezi nalijua linawezekana, na mimi natamani iwe hivyo kwako. Mwambie mwenzako, nitaongezeka, nitazidishwa na haitakuwepo na nafasi. Tunakubaliana watu wa Mungu eh? Sasa kila mmoja achukue sadaka alionayo. Shika mkononi.